Rami Bakari, Rami Lasso Kulibali eteleza, anatoka nao mali Isco Tiama sasa, Kutiama anaitisha na tisa tu. Isco Tiama Junior, kosa moja tu linakwenda kuadhibu AFC Leopards. Hapa ndo najua sana anacheza na mpinzani ambaye ni mgumu kabisa. Unafanya kosa moja na unaadhibiwa papo hapo. Alipoteza mali Rami Lasso Kulibali, akawa kwanza kufika kwenye mpira ule, alichukua muda wake kabisa. James Cleo Setuba hapa naye, hata waliomtaka okoa angeokoa vipi? Hajui alale kulia alale kushoto, ila umaliziaji bora kwake Isco Tiama Junior anakwenda wakati ambapo anatoa jicho ikiwa anatoa maelekezo. Samuel Semubaja kufunganisha mikono, ujumbe ambao watauelewa wachezaji wenzake. Hii imesomwa sasa kwao. Daniel Zakari Macheso, mpira bado upo on play. Macheso anauswing kumtafuta Eric Zakayo. Gava! Daima ukimfukuza mwizi hakikisha umeufunga mlango wako. Unasherekea ameshikwa mwizi, wanapora kwako huko. FC Leopards wanaporwa. Mlango ameutegesha na kificho tu, ukiusukuma unaingia. Polisi ameingia, afande ameingia kibabe kabisa, walipoteza wenyewe. Daniel Zakari Macheso interception yake na bado akazalisha assist ile. Pasi ya viwango, pasi ya hisabati, pure maths and statistics inaonekana dhahiri shairi hapa. Eric Zakayo Ngava alikuwa na kazi moja tu, kuweka mpira kwenye kamba, na mpira umekaa kwenye kamba. Partnership ya kibabe yake Daniel Zakari Macheso na Eric Zakayo Ngava. FC Leopards akipiga moja tu dakika za jioni za kipindi cha kwanza. Zakayo Ngava inaletwa ndani huko. Charles Ouma Sila alikuwa kwanza kufikia mpira ule ambao kuwa umebusu tambaa panya. Kazi kwao ni ngumu kweli kweli, wana furaha kweli kweli. Maafande wa Kenya Police wanasema tatu, hapana, thalatha, 3. Sio kwa namna hiyo. Labda leo alikuwa na matumaini kuwa wangelikuwa na nafasi ya kwanza kwenye jedwali. Haina nguvu tena, wala haina silaha, wala haina risasi. Poor marking ambao wameifanya FC Leopards kwenye nao eneo lao lile. Alikuwa peke yake Charles Ouma Sila. Mpira ulicheza mtambaa panya, raia wa Sudan Kusini akawa wa kwanza. From Juba with love. Hapa leo ni kama
Coach, karibu sana. Kongole kwanza, uliniahidi kuwa utafanyia kazi safu yako ya kufunga magoli. Kweli umepata magoli matatu. Mechi ya leo, kitu gani ambacho unahisi kimetiki? Kongole coach.
Asante sana. Kwanza kabisa, kama kawaida, ndamshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, I think tulipata right tactically. Leo tulikuwa tunajua Leopards ni timu ambayo inamiliki mpira, so tukasema wacha tuzuie kutoka mid block, na nadhani katika hiyo mid block tulipata right, kwa sababu ukiangalia tulipiga bao na hiyo transition. So I think vijana wangu walifanya vizuri sana, na defensively we were very organized and I'm happy so far for the output.
Kweli kabisa coach, mzungumzie Yves Kotiama ameongeza goli leo pia, lakini pia unaweza ukazungumzia leo umekuwa na ubora kabisa kwenye safu ya kushambulia. Unahisi kuwa ndo hivyo kutaenda hivyo kwenye mechi ambazo zimesalia, ama mambo yamekuwaje leo?
Okay, shida si kuwa nayo sana sana wachezaji wetu ni consistency. Kama leo tumefanya vizuri kwa final third, nadhania okay, second half hatuku create much kwa sababu pia tulikuwa tunazuia, but ningependa sana waendelee hivyo kwa sababu mpira, utamu wa mpira ni mabao, na kama tunaweza jaribu kuendelea kusisitiza upande huo, tuendelee kufanya practice to make sure tunaipata perfect, nadhani itakuwa vizuri sana tukiendelea kufunga hizo mabao, cause chances za ukiangalia defensively, chances zetu za kupata clean sheet saizi ziko juu, so ni ile tu tukiweza kutumia chances zetu vizuri, I think ushindi inakuja mbele.
The defense imekuwa issue kidogo leo, but hizo vitu happen kwa game na hizo happen kwa game, sasa huwezi wa crucify hizi game nyingine amekuwa kupatia points leo huwezi kufa nao. Sasa inabidi bado tuendelee ku encourage wataendelea kutupatia 2 points, yeah.
Coach, kibarua kikubwa mbele yako, dabi inakuja, ni kitu gani ambacho unakwenda kukizingatia na kukifanyia kazi kutokana na matokeo ya leo, lakini pia mechi hii inayokuja itakuwa na faida kubwa sana kwako kutokana na kukosa alama tatu leo?
Naam, naweza sema dabi sasa inabidi lazima tuangalie vile tutashinda juu hiyo ndio sasa imebaki option yetu next. Na lazima pia wachezaji wajue at least kuteleza sio kuanguka. Kuna another day na bado tuko kwa race.
Matokeo ya leo, labda unaweza ukasema kitu unaridhika au kitu gani ambacho unaweza ukakizungumzia hususan kumkosa James Kinyanjui?
Huwezi rizika ukishafungwa, lakini sasa unajua pia hatuwezi kuwa tunategemea mchezaji mmoja. Ni bahati mbaya imefanyika, hatuwezi sema pia Kinyanjui tungekuwa sure kama tungeshinda bado. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa tutaendelea kuendelea kuwork ya ile kitu iko, tuone vile itakuwa.